Naitwa Esther Kaijage. Nilikuja hapa kanisani nikiwa na shida ya mgongo, na mgongo umenianza toka 2013 baada ya kujifungua mtoto. Nimehangaika na mgongo kwa muda mrefu sana. Nimehudhuria kwenye kliniki nyingi, lakini majibu walikuwa wakinipa kwamba kuna pingili za mgongo zimepishana. Nimeishi kwa maumivu makali, ila walinipa tiba ya kuniambia niwe nahudhuria kliniki ndani ya mwezi mmoja, siku 30, ambao nilikuwa kila nikienda siku moja nalipia shilingi 10,000 kwa ajili ya kuingia kwenye mashine hiyo ya kunyosha pingili. Nimehudhuria hivyo, lakini nilikuwa ninapata ni afadhali ya muda tu, ya muda mfupi kama wiki, wiki mbili, lakini maumivu yanarudi pale pale. Imeenda hivyo, baadaye nilivyomaliza hiyo mwezi nikawa nimeacha, nikabaki natumia tu dawa za maumivu, natumia dawa za kuchua au dawa za kumeza, ila maumivu yananitesa. Muda mwingine mgongo ukinishika kabisa, ukianza kuuma, zile pingili zikianza kuuma, yani nashindwa hata kufanya kazi za nyumbani, kutembea nashindwa, yani hata kupika nashindwa. Ni maumivu tu, na naweza nikameza hata dawa za maumivu, ila mgongo usipoe. Nimeenda hivyo, mwisho wa siku nikawa nimepelekwa Dar es Salaam hospitali, na kule napo pia nikaambiwa hivyo pingili zimepishana. Nimepewa dawa nikawa na meza dawa za kumeza, lakini zilikuwa ni za kutuliza tu maumivu. Mwisho wa siku nikawa nimechoka, nikasema basi labda ndo ugonjwa wa maisha. Lakini namshukuru Mungu nilivyoingia kanisani hapa Free Free Church, nimekutana na mchungaji akawa ameniombea, na alivyoniombea ndio ikawa ni mwisho wa tatizo langu. Kwa kweli namshukuru Mungu, sasa hivi naendelea vizuri. Yaani wao kama wameshahangaika mahospitalini imeshindikana, wamtumainie Mungu. Mungu anaweza na Mungu anaponya. Kinachoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana.